Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Leo tuko katika aya ya 120 katika darasa letu hili la tafsir katika surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu bado yuko na Mayahudi na Manasara. Aya za nyuma nyingi zilizotangulia yuwaelezea wao, na mpaka hizi aya za leo bado yuko na wao na kutuonesha ni watu wa sampuli gani. Walan tarda, na hawatoridhia, anka, wewe au kutoka kwako, alyahudu wala nasara, mayahudi na manasara, au mayahudi wala manasara, hatta tattabi'a millatahum, mpaka uzifuate mila zao. Kul, sema ewe Muhammad, inna huda Allahi, uongofu wa Mwenyezi Mungu, hakika uongofu wa Mwenyezi Mungu, huwal huda, ndiyo uongofu. Wala inittaba'ta ahwaahum, na lau ukizifuata hawa zao au matakwa yao, baada alladhi jaaka min alilmi, baada kukujilia wewe elimu, ma laka min Allahi, hauna wewe kwa Mwenyezi Mungu, min waliyin, wali, wala nasir, wala mwenye kunusuru. Walan tarda anka alyahud wala nasara, hawatoridhia Mayahudi wala Manasara. Mayahudi tushawazungumzia ni watu wa aina gani, na Manasara tushawazungumzia ni watu wa aina gani. Mayahudi ni ambao kwamba waitakidi kwamba wao wamfuata Musa. Waitakidi, lazima tutumie lugha hii kwa sababu si hakika kwamba wamfuata Musa 100% au asili yao, tuzungumze lugha ya asili yao. Asili ya Mayahudi ni watu ambao kwamba wamfuata Sayyidina Musa, na Manasara ni watu ambao kwamba asili yao walikimfuata Nabiyullahi Isa. Silsila ikaendelea mpaka kwa Mtume ikawa wako na mpaka sahihi wapo, hatta tattabi'a millatahum, ambao kwamba Mayahudi kwa sasa ni hawa ambao kwamba tuko nao, kila kitu ambao kwamba hukipeleka wao, na kila kitu wataka tuwafuate wao, kila kitu wataka tuwafuate wao. Walan, na wala hawatoridhika, bimaana kuanzia sahihi ila qiyami saa, wao hawatoridhika mpaka sisi watuone tuko katika mila zao, iwe twavaa kama wanavyovaa wao, iwe twala kama wanavyokula wao, iwe twaishi maisha yao. Ndo haya kila kukicha huzuliwa mambo. Na aya hii nishaizungumzia sana katika hutuba zangu au pengine pia katika madarasa haya, kwamba kila kukicha watazua mbinu, na bado kila kukicha watazua mitindo na mipango jinsi gani hawa watatufuata sisi. Tena angalia Mwenyezi Mungu atumia taabir kwamba wewe mtume, yani kwamba mtume awafuate matakwa yao na jinsi wanavyotaka wao. Sasa kama walikuwa na hamu kwamba mtume awafuate, mtume ashakufa, sasa ni sisi Waislamu, na vita vyote ni Uislamu, vita vyote ni Uislamu.
Ni njia gani watazitumia kutupoteza? Ni njia gani watazitumia katika kututeka? Na mbaya zaidi, njia ambazo kwamba zatumika ni watoto. Mbaya zaidi, njia ambazo kwamba zatumika ni kuwapoteza generation ambayo kwamba yainukia, isienukie kwa misimamo ya kidini. Kuangaliwa kila njia, iwe mtoto hatosoma madrasa, na tukaanza kuchambua kimoja baada ya kimoja, leo tutake tena aya hii tu. Tamam, kuanzia maskuli haya, asili yake alikuwa maskuli hakuna, maskuli alikuwa hakuna, na zilipoanzishwa kwa huku kwetu Swahilini, sehemu ambapo kwamba kumeinukia dini, wazee walizipinga, wakasema kwamba zitakuja zitatuharibia watoto wetu. Elimu ya dini ya madrasa ilikuwa yatosha mwanadamu kuishi, na naam, watu wameishi, lakini ikaja tukaingizwa mpaka ikawa ni dharura, na naam, haiwezekani tena, ni lazima tusome skuli. Haiwezekani tena, ni lazima tusome maskuli. Haya masomo yaliyoko huku yote alikuwa madrasa yapo, jiografia madrasa ipo, tamam, jiografia madrasa ipo, hisabat mathematics hizi alikuwa madrasa ipo. Haya masomo yote alikuwa madrasa yapo takriban. Kwani tulijuaje asili ya kuumbwa mwanadamu ni Adam? Sisi Waislamu tulijuaje? Si ndio hizo hizo masomo ambayo kwamba wasomeshwa wao huko, ikaja ikabadilishwa kwamba asili ya mwanadamu ni nani? Ni yonda, ikhtilaf, ikaja ikabadilishwa. Sasa haya masomo yaliyokuwa huku skuli alikuwa huku yasomeshwa na yapo. Masala ya kusoma lugha nyingine ni mambo yalikuwepo kuanzia zama za Uislamu. Mtume alikuambia masahaba, jifundisheni Kifursi, jifundisheni Kirum, ndio lugha. Tamam, ndio hizi tufundisha lugha nyingine watu kufanyeje kuzisoma. Kwa yote ni mambo ambayo kwamba yalikuwepo, lakini huku madrasa kwafundishwa qala Allahu ta'ala qala rasulu, kwasomeshwa kadha wa kadha. Sasa tunataka kuwashughulisha ili wasiyapate yale. Kwa hiyo wacha tuchukue haya masomo yao tuingize, bimaana kukatengewa kitengo maalum. Ikaja ho, itakuwaje sasa watoto wasomi tena dini? Basi tutawaingizia masomo ya dini nini katika maskuli, ndio hizi nini integrated. Alhasil zote au yote hayo ni mambo yameasisiwa na ni mambo yamepangwa, na ni mambo yamepangwa na tushaelezea sana. Alhasil ni Mwenyezi Mungu ashasema kwamba walan, hawatoridhika kuanzia sasa mpaka zama zitakazokuja. Ndio mpaka amekuja haya mambo ya nini ya LGBT. Haya mambo ya LGBT ni natija hii, ni walan tardha anka alyahudu wala nasara. Tangu lini mume na mume wakaoana? Tangu lini mke na mke wakafanyaje wakaoana? Tangu lini? Kama ni mambo yako kuanzia wakati wa Sayyiduna Lut alayhi salam, lakini leo yamekuja yataka kuingizwa katika system iwe ni haki ya mwanadamu, ana huria ya kufanya mambo kama hayo, mambo ambayo kwamba hata mnyama hayafanyi. Yote ni natija ambayo kwamba yatoka katika walan tardha anka alyahud. Nishasema sana, walikuwa katika mbio kwamba katika mapenzi ya mapema ya vijana wakafaulu. Sasa wako katika mbio kama hini na waelekea kufaulu, na hatuna njia vile jinsi gani tutazuia na nini. Ni kila mmoja ni abiria, chunga mzigo wako, kila mmoja ilinde familia yake na kila mmoja walinde wanawe na mambo kama haya. Tamam. Hatta tattabi'a millatahum, mpaka uzifuate milla zao. Ndio ulama wakasema milla zote za ukafiri ni moja. Alkufru kulluhu millatun wahida, alkufru kulluhu millatun, wa ukafiri wote ni milla moja, hakuna mbaniani sijui nani, wote makafiri tu. Tamam, wote ni makafiri. Ndio Mtume akakataza watu kurithiana, la yatawarathu ahlul millatain, Au la yarithu almuslimu alkafira wala alkafira almuslim. Hata awe ndugu yako ni kafiri wa aina gani, madamu kafiri hamwabudu Mwenyezi Mungu, hufai kumrithi. Enda mbio mbio, kuna mahala muhimu tutapataka katika aya za mbele. Alladhina, wale ambao kwamba atainahumul kitaba, tumewapatia wao kitabu, yatlunahu, wanakisoma, haqqa tilawatihi, haki ya kukisoma. Haki ya kukisoma anavyosema ulama ni kwamba wafuata kile ambacho kwamba chaamrishwa ni Qur'an na wakatazika na kile ambacho kwamba kimekatazwa na Qur'an. Qur'an imesema mambo kadhaa usifanye, basi hawafanyi. Wala taqrabu zina, hawazini. Sariq wa sarika, hawaibi. Haqqa tilawati. Wengine wakasema haqqa tilawatihi, tafsiri ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab asema ni wale ambao kwamba pindi wakipita katika aya za rahma humwomba Mwenyezi Mungu rahma. Tamam, kama ile aya ya mwisho katika kiri surati al-Insan. Alhasil, ukapita aya za rahma ukamwomba Mwenyezi Mungu rahma, au ukapita aya za adhabu ukamwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na adhabu, au ukapita katika aya za pepo ukamwomba Mwenyezi Mungu akupe pepo na mfano wake. Asema haqqa tilawati ni namna hii, bimaana kuonesha kwamba uko hadhiri na Qur'ani na wajua Qur'ani yasema vitu gani. Hivi ndivyo alivyoelezea ulama na alivyofasiri Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu. Tamam, lakini al-Imam al-Qurtubi asema kwa jumla ni wale ambao kwamba wafahamu maana ya ayati, inaposomwa aya yasema nini, ndio maana yake. Ulaika yu'minuna bih, hao ndo wanaoiamini. Waman yakfur bihi faulaika humul khasirun, na atakayekufurisha Qur'ani hao ndo wenye hasara. Ya bani Israila, eni wana wa Israili. Tutasema Israili ni nani? Israili ni Yaqub, na maana Israili ni Abdullah, tushaelezea nyuma sana hayo. Udhkuru ni'mati allati, kumbukeni neema yangu ambayo kwamba an'amtu alaykum, nimewaneemesha, wa anni faddaltukum, na mimi niwamafadhilisha nyinyi, ala alalamin, yula viumbe. Aya hii nishatangulia nyuma na tushaichambua sana, wala hatuna haja kurejea tena kuichambua. Taka aya ya mbele, wa idhibitala Ibrahima, ndo kuna masala muhimu ambayo kwamba hajatajwa nyuma. Wattaqu, na ogopeni, yauman, siku, la tajzi nafsun an nafsin, haitojikwasia nafsi kwa nafsi, shay'an, haitojitosheleza nafsi kwa nafsi nyingine kitu chochote. Wala yuqbalu minha adlun, wala hakutokubaliwa fidia. Wala tanfa'uha shafa'atun, wala haitonufaisha shafaa, wala hum yunsarun. Hii ni siku ya Kiyama, hii ni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu aonesha kwamba nafsi haitofidisha kwa nafsi nyingine. Wala yuqbalu minha adlun, wala hautokubaliwa fidia. Pengine unataka kwenda motoni useme mimi nitatoa fidia ili nisende motoni, hakuna masala hayo. Wala tanfa'uha shafaa, wala haitonufaisha shafaa. Shafaa hii ni maalum, bimaana kuna madhalimu wengine au watu wengine shafaa haitowanufaisha, lakini shafaa iko siku ya Kiyama. Mitume watashufaia, watu wema watashufaia, wala hum yunsarun, wala hawatanusuriwa. Tuje katika aya ya mbele, na ndio itakuwa aya ya mwisho, na ndio iko na maelezo mingi kidogo. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, na pindi Mwenyezi Mungu, kumbuka zama pindi Mwenyezi Mungu alipomuonja Ibrahim, na kumbuka alipomuonja Ibrahim rabbuhu, mola wake, bikalimatin, kwa vilma, faatammahunna, akavitimiza. Qala, akasema, inni ja'iluka, mimi ni mwenye kukujalia wewe, linnasi, kwa watu, imama, ni imam. Wa min dhurriyati, na kwa watoto wangu, kizazi changu. Qala la yanalu ahadi adh-dhalimin. Hapa kuna masala muhimu sana, nimekwenda mbio ili kwa sababu napataka hapa, lakini hasa ni kwamba aya za nyuma tushazipitia pitia, ni zimejirudia.
Hapa takatuangazie masala ya kutahiri, yatakujaje utayaona na mambo mengine. Wa idhibtala Ibrahim, Ibrahim ni abul anbiya kama tunavyoelezewa. Ibrahim ambaye kwamba ndio asasa albaita au bana albaita alharam, aliyojenga alkaaba, na tutakuja taelezea vizuri zaidi katika kufasiri aya wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt, masala ya alkaaba. Ibrahim ambaye kwamba Mayahudi watokamana na yeye kwa sababu Musa kizazi chake chaenda mpaka kwa Ibrahim naye. Ibrahim alikuwa na watoto wanne. Ibrahim alikuwa na Ismail na Ishaq na Madian na Madain. Hivi ndivyo walivyoelezea ulama, ambaye kwamba Ismail ndiyo ametoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amepitia hapo kwa Ismail. Ilikuwaje pia nitakuja kuelezea katika kufasiri wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaid, aya haziko mbali. Kwa nini Ismail alete kizazi cha Waarabu na kwa nini Ishaq alete kizazi cha Banu Israil? Kwa sababu Ishaq ndo alikuja akamzaa Yaqub. Tamam, Yaqub ndio Israil. Ilikuwaje tukizia kuzifasiri wa idh yarfa Ibrahim kwamba haziko mbali, tutakuja tutaelezea. Ibrahim ambalo kwamba jina lake wakituambia akiitwa Abul Rahim, asili yake au maana yake kwa Kiarabu ni Abun Rahim, ni baba mwenye huruma. Kwa nini akiitwa Abul Rahim? Kwa sababu wasema alikuwa akiwalea watoto ambao kwamba ni mayatima. Ibrahim alikuwa akiwalelea watoto ambao kwamba ni mayatima, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akasema, aliota katika ndoto ndefu aliyoiota Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba raa fi rawdati Ibrahim alayhi salam wa hawlahu auladun nas. Asema alimuona Ibrahim katika raudha na pambizoni amezungukwa ni watoto wa watu. Tamam, bi maana Ibrahim alikuwa ni mlezi wa mayatima. Mtoto akiondokewa ni wazazi wake na fil hali ya kuwa ni mdogo, basi Ibrahimu humchukua mtoto yule akamlea. Basi siku ya Kiyama itakuwa Ibrahimu wale watoto wamemzunguka, kuonesha fadhila na baraka ya kuwalea watoto ambao kwamba ni mayatima. Tayib, wa idhibtala, na pindi alipoonjwa Ibrahim rabbuhu, mola wake, bikalimat. Tayib, ibtila gani na ni vilma gani ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amemuonja navyo Sayyiduna Ibrahim alayhi salam? Hapa ndio mahala kidogo tutataka tusimame na tuangalie makusudiwa yake na maelezo yake. Ibrahim ambaye kwamba Qur'ani imesema ni babake ni Azar, lakini baadhi wasema la, Azar alikuwa si babake wa kumzaa, na pia tukifika huko tutaeleza kwa upana nini maana ya kalimat. Kuna tafsiri nyingi ambazo kwamba ulama wameelezea kwamba kalimat ambazo kwamba amekalifishwa nazo Sayyiduna Ibrahim na amepatiwa navyo mtihani. Wengine wakasema zilikuwa ni mafungu 30. Attai katika surati Baraa, at-taibuna al-abiduna as-saihuna, zile ayat ambapo kwamba 10 wametajwa hapo mpaka mwisho, kwamba yeye awepo ni katika at-taibun, yeye awe ni katika al-abidun, na 10 zingine ni innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat katika surati al-Ahzab, na nyingine ni katika surati al-Mu'minun, kad aflaha al-mu'minun alladhina, ayati zaendelea zile mpaka ala salatihim ala salawatihim yuhafidhun, zimeelezewa ni katika tafasir ambazo kwamba Wamezielezea ulama. Wengine wakasema mtihani ambao kwamba alikuwa amepewa unaokusudiwa hapa na hizi kalima ni kwamba ile kwamba amchinje mwanaye. Baadhi ya ulama wakasema mtihani alikuwa ni kutekeleza ile risala, na zikaendelea akwali nyingi, lakini kauli ambayo kwamba imeshikwa na ambayo kwamba hadithi iko katika Al-Muwatta ya al-Imam Malik, asema hadithi au riwaya ilipokelewa na Ibn Abbas katika kuifasiri hii aya, asema ibtalahu Allahu bit-tahara khams fi ar-ra's wa khams fi al-jasad. Asema kwamba mtihani aliopatiwa ni mitihani mitano katika kichwa na mitano katika kiwiliwili. Ya katika kichwa ni kasu sharibi, aliambiwa apunguze masharubu. Masala ya kupunguza masharubu yataka kuzungumziwa. Walmadmala, na kusukutua. Walistinshaq, na kupandisha maji puani. Wasiwak, na kupiga mswaki. Kisha katika kiwiliwili akaambiwa ni taqlimul adfar, masala ya kukata kucha, katika kalimata alizokalifishwa nazo Ibrahim. Wa halqul aana, na kunyoa nyele za kinena, kile kisichonena. Wal ikhtitan, na katika mitihani aliyopatiwa ni kutahiri, na hapa ndo tutakachopa angazie zaidi. Wa natful ibti, na kusimua nyele za makapwa. Wa ghaslu makani alghait, na kunawa pindi mtu anapoingia choni. Walbauli bilma, na kutamba pindi mtu anapokojoa. Haya yote wasema alioanza nayo ni Sayyiduna Ibrahim. Tamam, Sayyiduna Ibrahim. Tuanze na masala kwa sababu kasu sharibi ni kitu cha fahamika. Kasu sharibi ni kitu cha fahamika. Uislamu wataka mtu ayapunguze haya masharubu. Mtume asema khalifu lyahuda awfiru lihya wa wahfu ash-shawarib, au kama jaa au kama qala, asema Mtume wekeni ndevu na punguzeni nini masharubu, tofautianeni na Mayahudi. Mayahudi wao waweka masharubu, sasa nyinyi nendeni kinyume, niwekeni ndevu, waacheni hizi Mayahudi hizi nini hapa masharubu tufanyeje? Tuzipunguze. Ni mambo ambayo kwamba yafahamika, na kuweka ndevu ni sunna, wala haina mushkili. Hakuna ambaye kwamba atasema kuweka ndevu si sunna. Kuweka ndevu ni sunna ijmaa, lakini matatizo tuliokuwa nayo ni kwa kuwa sunna hii imeshikwa ni watu fulani, basi mimi siifanyi. Hilo ndio sunna, tatizo ambalo kwamba tuko nalo sisi, kwa kuwa sunna ya kuvaa kanzu fupi, na kuvaa kanzu fupi ni sunna, tamam, ni sunna. Kuvaa kanzu ndefu hatusemi ni madhambi, lakini kanzu ikipanda ni uzuri. Tumeelewana, ni sunna wala haipingiki, lakini hawajua sunna hii ukifanya wewe utaambua uwahabi. Kwa hiyo nini bora nisifate ili sunna ili nitambua uwahabi. Sasa hapo ndo tutaingia makosani. Tamam. Leo ukiweka ndevu, mtu akiweka ndevu tambua wewe unaona ashakubwa kubwa na harufu za kiwahabi. Kuweka ndevu ni sunna. Tamam. Lakini lao wao sasa mtu atachukua mswaki apige wakati wa swala, atambua anashenza tabia za kisufi huyu. Na wakati kupiga mswaki kama mtu ataka kuswali ni sunna wala haipingiki. Lakini tatizo sugu ambalo kwamba lipo leo ni sunna fulani, kwa kuwa zimeshikwa ni watu fulani, basi mimi sifanyi, kwa sababu nikifanya nitaambiwa mfulani. Lakini kuweka ndevu ni sunna, tamam. Na hizi huwa zafaa zipunguzwe, wala hapo hataki kuelezea sana, kwa sababu ni masala maalum. Masala ya kusukutua yajulikana, ni katika sunna ni wudhu. Masala istinsha, kupandisha maji puani, ni katika sunna ni wudhu. Masala ya kupiga mswaki ambapo kwamba amekalifishwa nayo Ibrahim, na ndo aloanza sema ndo mtu wa kwanza kupiga mswaki. Tamam, Ibrahim ndo mtu wa kwanza kupiga Mswaki ni masala maarufu, na Mtume tuwasoma hadithi zake jinsi gani alivyokuwa akihimiza watu kupiga mswaki. Laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala, lau si kwamba naona uzito ningewaamrisha umma wangu wapige mswaki katika swala zote, kuonesha umuhimu wa kupiga mswaki, na ni masala ya wazi hayo. Kila swala mtu atakiwa apige mswaki katika sunna. Ili wasimama atakufunga swala, chukua mswaki upitishe, ndio sunna. Lakini masala ya al-khitan, masala ya kutahiri, dharura tuelezee masala kama haya. Imekuja katika Al-Muwatta ya al-Imamu Malik kwamba asema, hadithi iliyopokelewa asema amemsikia Sa'id ibn al-Musayyib akisema Ibrahim alayhi salam awwalu man ikhtatana, yeye ndio mtu wa mwanzo aliye tahiri. Wa awwalu man adafa adh-dhaifa, na ndio mtu wa mwanzo aliyokaribisha wageni. Wa awwalu man istahadda, na ndio mtu wa mwanzo alionyoa nywele za kinena. Wa awwalu man qallama al-adfar, na ndio mtu wa mwanzo aliyokata kucha. Wa awwalu man qassa ash-sharib, na hadithi imeendelea ni ndefu. Wa awwal wa awwal wa awwal. Masala ya khitan ni umri gani? Kwanza tukianzia hapo, Ibrahim alipokuwa au alipoamrishwa atahiri alikuwa na miaka 120. Miaka 120 ndio Sayyiduna Ibrahim yuambiwa atahiri. Asema baada hapo alipotahiri akiwa na miaka 120 akaishi na miaka 80 kisha akafa. Kutahiri ni moja katika fitra. Mtume asema khamsun min alfitra, mambo matano ni katika fitra. Kwanza ni alkhitan, ni mtu kutahiri. Sawa, Uislamu au Muislamu atakiwa afanyeje? Atahiriwe mwanamume. Masala kutahiriwa mwanamke yako mbele tutayaona, eh? Kwa Sayyiduna Ibrahim, pamoja na ikhtilafu za riwaya, wengine wasema alitahiri akiwa na miaka 80, lakini zote zaonesha ni kwamba alitahiri na fil hali ya kuwa ni mtu mzima. Tumefahamiana hivyo, ametahiri hali ya kuwa ni mtu mzima. Wakatofautiana tena ulama, je, kutahiri ni lazima? Je, kutahiri ni lazima? Wakasema kwamba ni katika muakadati sunan, ni katika sunna ambazo kwamba zimekokotezwa. Na katika kuifasiri ile aya anittabi millata Ibrahima hanifa, Qatada asema kufuata mila Ibrahim ni kutahiri, kwamba Muislamu lazima afanyeje? Atahiriwe. Mafhumu al-kalam, lazima atahiriwe. Wakaelezea sana masala ya kutahiri na umri walotaja kutahiri, wasema uzuri ni mtu atahiriwe na miaka 7, na hii ni riwaya imepokelewa na Ibn Abbas. Ibn Abbas aulizwa, wewe mtumi alikuwa akifo alikuwa na umri gani? Asema alikuwa sijatahiriwa, alikufa nilipotahiriwa. Ibn Abbas asema alikufa mtume wakati mimi ndio nimefanyaje, nimetahiriwa. Hadithi asema na alikuwa wakitahiri hutahiri na miaka 7 wakati huo. Tamam, ndio utapata baadhi ya mila mpaka sasa mtoto atahiriwa ikiwa ni mdogo, hutahiriwa na miaka 7, yani ile akishafanya ile tamyiz ndio akitahiriwa, ni miaka ambayo kwamba wameitaja. Lakini wengine wakasema la, mtoto atahiriwa akiwa na siku 7 mpaka siku 10, mtoto atahiriwe kwa kipindi hicho. Tumefahamiana hivyo. Wengine wakasema namna hiyo. Sasa masala ya mtu mzima kutahiriwa, masala ya mtu mzima kutahiriwa, mtu ana miaka 80 lakini bado zunga hajatahiriwa, vipi masala yake mtu kama huyo? Tayib, wanavyoelezea kwanza atakiwa atahiriwe. Uzuri nafanyeje? Ni atahiriwe mtu kama yule. Na kutahiriwa alivyoelezewa hapa, asema Atafutiliwe njia asionekane tupu yake katika kutahiriwa. Elezewa hapa, atafutiwe njia isionekane tupu yake katika kutahiriwa. Itakuwaje? Itakuwaje? Sasa utaangalia tabibu ataangalia, lakini wakasema wengine wakasema la, hii ni masala ya tabibu, kama tabibu tamam, ni dharura, kwa sababu adabu sikwambii wewe kuona uchi wa mwendani wako. Adabu uchi wako wewe mwenyewe kiadabu hufai kuuangalia kiadabu, kama kiadabu hufai kuuangalia uchi wako. Wale nafikiri shai kuelezea hapo, kama si hapa sehemu nyingine, wale rijalu tasawuf, alikuwa mtu akioga au katika tabia za kitasawuf mtu haogi tuputupu. Tamam, mtu haogi tuputupu, mtu huvaa kama ni kaptura au kama ni nini, lakini kustiri ile sehemu ya, yani ile sehemu haikai wazi. Tamam, ile sehemu haikai wazi. Sababu nini? Ni sehemu za siri, yani sehemu za siri kwao sehemu za siri kweli kweli. Sawa. Yesu la basi wakiingiliana na wake zao inakuwaje? Kwani ukiingiliana na mke lazima uione. Tamam, kwani usipoiangalia ndo haifiki, haiendi ile yenda tu. Tumefahamiana hivyo eh? Sasa katika adabu, uchi wako wewe mwenyewe hutakiwi kuutizama, isipokuwa kwa dharura, hakuna budi, hakuna budi. Kefu uchi wa mwendani wako. Ndio maana wakaeleza masala kama haya kwamba mtu mzima kutahiriwa atafutiwe njia iwe hataonekana uchi wake, kama hakuna budi. Haya ni masala yameelezewa. Tamam. Katika masala kutahiri ni mwanamume, sawa. Mwanamke si lazima, ile alfitra haingii kwa mwanamke, sawa. Kutahiriwa mtoto wa kike haa, kwa sababu Mtume amekataza na amesema la tanhaki fa inna dhalika ahdha lilmar'a wa ahabbu lilba'l, kwa sababu ndio mpatia hadhi mwanamke. Akitahiriwa mwanamke na kufahamika mwanamke kutahiriwa vipi, kuna kitu fulani hukatwa kwa mwanamke na kile ndio kinampatia hadhi mwanamke. Furaha yake yote mwanamke iko pale kile ambacho kwamba utakikata. Tamam. Kisha wa ahabbu lilba'l, na mwanamume ndo anachokipenda kile ambacho kwamba wakikata mwanamke, mwanamume ndo hukipenda. Sasa wewe umekikata itakuwaje? Ndo Mtume akakataza kwamba wanawake wasifanyeje, wanawake wasitahiriwe. Mwanamke akitahiriwa umemdhulumu kiasi fulani, umemvunja hisia zake na nini. Na alasaf kuna baadhi ya mila mpaka leo wafanyaje, wanayo masala ya kutahiri. Uzuri ni mwanamke asitahiriwe, na uzuri mwanamume afanyeje, atahiriwe. Na furaha ya mwanamke katika masala ya kimwili ni asitahiriwe, na furaha ya mwanamume katika masala ya kimwili ni afanyeje, ni atahiriwe. Hivi ndivyo alivyoelezea ulama katika masala ya kutahiriwa kwa mwanamke. Masala mtoto lau atazaliwa hali ya kuwa ametahiriwa, nini hukumu yake? Na naam, wasema yawezekana, na wametaja baadhi ya mitumi ambao kwamba wamezaliwa na fil hali ya kuwa washatahiriwa. Mmoja ni Adam, wasema amezaliwa na ashatahiriwa. Sawa. Shith amezaliwa ashatahiriwa. Idris na Nuh, Wasam na Lut na wengine si mitumi, na Yusuf, Musa, Shuaib, Suleiman, Yahya, Isa wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasema hawa wamezaliwa hali ya kuwa washatahiriwa. Na katika baadhi ya masahaba pia wametajwa kuna watu wamezaliwa fil hali ya kuwa washatahiriwa, kama kina Handhala ibn Abi Sufyan. Tamam, Handhala wasema pia amezaliwa hali ya kuwa ashatahiriwa. Nini hukumu yake? Al-Imamu Ahmad aliulizwa akasema, idha kana Allahu qad kafaka al-mu'na fama ghammuka bihadha, kama Mwenyezi Mungu ashakuondoshea ile gharama na ile dharubu, kwa nini? Kwa maana mtu akizaliwa fil hali ya kuwa ashatahiriwa, basi ndo ashafanyaje? Ashatoshelezwa. Kuna riwaya kwamba mtume alitahiriwa siku ya saba. Hii ni iko riwaya, lakini riwaya hii imepingwa kwa sababu mtume mwenyewe sema amezaliwa, ikielezea asema amezaliwa fil hali ya kuwa ashafanyaje? Ashatahiriwa. Ni katika khususiyat Ambazo kwamba amepatiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na mengi masala ya miaka ya kutahiriwa wameelezea. Tamam. Tayib, bila shaka labda kutakuwa na masala, lakini tuende mbele. Masala ya taklimu al-adfar, kukata kucha ni katika mambo ambayo kwamba ni sunna, na mtu wa mwanzo aloanza kukata kucha ni Sayyiduna Ibrahim alayhi assalam. Mtume atuambia qussu adhafirakum idfinu qalamatikum. Tamam, Mtume asema tukache kucha na pili tukizikata tuzizike, ni sunna. Tamam, kucha ukikata sunna ni zile kucha usifanyeje, utafute mahala uzizike. Kwa sababu gani? Wasema kwa sababu mwanadamu ni mkarimu. Mwanadamu ni mkarimu, kama vile ambavyo kwamba ukifa utazikwa, basi chochote ambacho kwamba itakuwa ni munfasil na mwili wako chatakiwa kizikwe. Hata damu ya kuumika, mtu lau ameumika atakiwa afanyeje? Ile damu aizike. Tamam, chochote ambacho kwamba kitatoka ndani ya mwili wako, hata nywele, kwa mantiki hii yatakiwa uzifanyeje? Uzizike. Tamam. Hata sharia katika fiqihi, lao mtu amekatwa mkono, amekatwa mguu, sipitali, ule mguu atakiwa ufanyweje? Usiku, usiuswalie kama mwenyewe bado yuko hai. Tamam, usije ukauswalia mguu ambao kutoka si zimetokamana na mwili wangu, hauswaliwi wala hauoshwi, lakini uzikwe, kwa sababu walaqad karramna bani adam, mwanadamu ni mkarimu, kila kitu chako ni kitukufu, kila kitu chako ni kitukufu. Kwa usikubali mathalan mtu wako ama wewe mwenyewe, Mungu asikujalie wala Mungu asitujalie, kiungo labda umekatwa kwa ajili ya masala fulani kimatibabu na nini, usikubali kitupwe kiungo kama kile, kizikwe, kihifadhiwe, na kuhifadhiwa ni kuzikwa. Basi kadhalika kucha, sunna mtu atakiwa azizike. Sunna mtu kukata kucha kila juma ni sunna, na zimepokelewa hadithi kwamba mtu akikata kucha kila Ijumaa au kila kuamkia juma, kama ni Alhamisi au kama ni hiyo Ijumaa, lam tarmad aina, macho yake hayafanyi utandu, hatoharibika macho. Tamam, hatoharibika macho. Iko wapi alaka ya kucha na macho? Mara ngapi mwanadamu afanya hivi? Saa zote hauwezi pita siku usifanye hivi, itosha tu katika kuosha uso, kutoa matongo. Sasa pindi kucha kama unazo, mtu akiweka kucha huwa kwa bakia nini ndani ya kucha? Na uchafu. Sawa. Sasa ule uchafu pindi ukifanya hivi huwa waupeleka katika nini? Katika macho, wasababisha maradhi ya macho. Tamam, wasababisha maradhi ya macho. Sasa waseme imepokelewa hadithi kwamba mtu akikata kucha kila Ijumaa basi macho yake hatofanya utandu, bimaana hatoharibika nini? Macho, kwa sababu kinachochangia kuharibika macho ni ile saa zote mwanadamu kufanya hivi. Hizi ni fawaid ambazo kwamba zapatikana pindi mtu akikata kucha. Masala mengine ya natful ibti, kusimua nyele za makapwa, pia ni katika fitra. Katika fitra alizitaja Mtume khamsu min alfitra alkhitan wa taqlimu al-athfar wa natfu al-ibti, kusimua nyele za makapwa, huu ni usafi. Tamam, nyele za makapwa hazifugwi. Sawa, nyele za makapwa hazifugwi, zatakiwa zifanyeje? Zisimuliwe. Wal istihdad, na kunyoa nyele za kinena, nyele za kinena, nyele za kinena, nyele za sehemu za siri. Uislamu umefundisha kila kitu, wala watu waseme darasa la leo ni iye. Tamam, anfiqihi na ni dini yafaa yaelezewe. Mwanadamu atakiwa zisipite siku 40 nyele za kinena isipokuwa azisafishe. Tamam. Ukiweza kila juma ni bora, ikiweza kila juma ukapiga reki ni bora, lakini kama utamani taklif basi isipite siku 40 isipokuwa ufanyeje? Unyoe nyele za kinena. Na kila kitu ambacho kwamba sheria imesema basi kina manufaa, ukiziweka ni uchafu. Tamam. Na hata kwa mwanamke ikiziweka huwa ni uchafu.
Na nyele za makapwa pia ukiziweka huwa nini? Yasababisha harufu mbovu. Na Uislamu saa zote watakiwa mwanadamu awe msafi. Hayo ndo masala ambayo kwamba nimependa kuyaelezea katika aya hii, na ndiyo kalimati ambazo kwamba alikalifishwa nazo Ibrahim Khalilu Arrahman. Hata Mtume siku moja alikuwa yanywa masharubu, alipoulizwa kwa nini akasema inna Ibrahim Khalilu Rahmani kana yafalu, Ibrahim alikuwa akinyoa masharubu, basi na mimi nanyoa masharubu. Kwa haya ndio masala ambayo kwamba na ni mengi ambayo kwamba imetajwa na ulama, lakini kuelezea moja baada ya nyingine haitowezekana. Kwa haya ndio masala na ndio kalimati ambazo kwamba alikalifishiwa nazo Sayyiduna Ibrahim, alionjwa nazo, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonesha kwamba aliweza faatammahunna, kalimati zote hizo tulizozitaja na kwamba hatukuzitaja aliokalifishwa nazo Ibrahim, Qur'ani yasema faatammahunna, akazitimiza, akazitimiza kila mmoja, kila mmoja, kama kukata kucha, kama ni kunyoa nywele za wapi, ni nini ni nini, faatammahunna zote. Kisha qal, Mwenyezi Mungu akamwambia inni ja'iluka linnasi imama, mimi nimekufanya wewe kwa watu ni imam, nimekufanya wewe kwa watu ni kiongozi. Qal, akasema wa min dhurriyati, na je watoto wangu pia watakuwa ni maimam? Qal, Mwenyezi Mungu akamwambia la yanalu ahadi adh-dhalimin, ahadi yangu haiendi kwa madhalim. Tamam. Sababu gani? Wasema ni kana kwamba Mwenyezi Mungu yamwambia kwamba katika kizazi chako kutakuja watu ambao kwamba wataasi, watafanya makosa. Sasa pindi lau watakuwa ni namna hiyo, basi la yanalu ahadi adh-dhalimin. Tamam, la yanalu ahadi adh-dhalimin, ja'iluka linnasi imama. Sasa hini imam, yani qudwa, maana yake mwenye kufuatwa. Sasa Ibrahim alifuatiwa hizi kalimati ambazo kama tumezielezea. Sasa yeye ni qudwa, kila alilolifanya tunatakiwa na sisi tulifanye. Yeye ndo alianza kukata kucha, basi tukikata kucha huwa tumemwigizia Ibrahim. Tukinyoa nyele za wapi huwa tumemwigizia nani? Ibrahim. Tukitahiri, yeye ndo mtu wa mwanzo alotahiri. Tamam, yeye ndiyo qudwa katika masala ya kutahiri. Inni ja'iluka linnasi imama. Tamam, mwingine anasema inni wa min dhurriyyati, ni kama Mwenyezi Mungu Ibrahim amwambia Mwenyezi Mungu, basi na pia kizazi changu kiwafanye wawe ni aima, wawe ni qudwa, wawe ni watu wazuri. Tamam, Mwenyezi Mungu akamwambia la yanalu ahadi adh-dhalimin. Tukomee hapo ili tukija tuanze masala wa idh ja'alna al-baita mathabatan linnas wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Haya, kama kuna suala, na najua hatokosekana leo masala ya kutahiri na nini hayatokosekana, na lau kama hakuna basi tuonane Jumapili inshallah katika kukamilisha kuendelea au kukamilisha darasa letu hili.
Sheikh Abdallah, kusema umetueleza kwamba ikiwa aya ya Qur'ani inasoma habari ya rehma, sasa ukiwa.
Naam, Sheikh Abdul.